Wananchi wa eneo hilo wamedai kuwa harufu mbaya na utiririshaji wa maji machafu katika makazi yao vilianza tangu mwaka jana baada ya kiwanda hicho kuanza uzalishaji.
Yaani harufu hii imekuwa sasa imekuwa kero kwa sababu yani tunashindwa kufanya mambo mengine. Kiasi kwamba yani muda wote tu moyo uko juu juu kwa ajili ya harufu. Yaani unatema mate mpaka unachoka kwa sababu tena ni harufu sasa ambayo yani haizuiliki, yani lazima tu yani inakupa kero. Umeona? Yaani harufu hata ukilala ndani inaingia. Na hayo maji ya mtaro kama huo, yani ndio akishafunguliwa maji kule ikiwa nashuka huko. Yaani ndio inakuwa harufu kali vibaya mno. Yaani hata ukisema uende kule ng'ambo ya kule upepo nakoenda ni harufu tu. Uingie ndani harufu tu. Kwa hiyo inafika kipindi hata tu yani watu tu yani wanaoshuka hapa kufika Songwe hapa wanachukua vitambaa wanaweka usoni ili wazibe tu pua labda, lakini bado huwezi kuizuia kwa sababu kila unapoenda ipo. Na sio kwamba labda yani ni Songwe karibu karibia nzima pananuka, kwa sababu ni harufu kali sana. Tumeichoka harufu, tunaomba msaada wenu.
Kwa kweli kiongozi, kwa hii hali inatutesa, tunajisikia vibaya, na isitoshe kwamba sisi hapa tunapokuwa tunavuta hii harufu tunapambana nayo. Kwa mtoto atakayezaliwa kwa hii harufu inayotokea huku akivuta haiwezi kamwasiri.
Pengine kwa maelezo yenu wanafikiri ni nini na inatokana naje hii harufu?
Wapo alidai kwamba kuna baadhi ya miradi huko inaendeshwa huko kwa ajili ya pumba ya wanyama, lakini kwa hiyo sisi kwa kweli, kwa hilo sisi kama upande wa hii hali hatujapendezewa nayo.
Nimekuuliza swali, ilianza lini?
Ilianza ni mwezi wa kwanza.
Ikiwa ni pamoja na kukutana na viongozi wa serikali, lakini hawaoni mabadiliko yoyote, huku wakiendelea kuathirika na hali hiyo. Hivyo wanaomba viongozi kuchukua hatua za haraka. Fika katika ofisi za kiwanda hicho na kuelezwa na walinzi kuwa viongozi hawapo na hata walipopigiwa simu hazikupokelewa, huku meneja wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira Nyanda za Juu Kusini NEMC Josia Mlunya amekiri kupokea malalamiko ya wananchi.
Jina naitwa Samuel Malaya. Hiki kiwanda kimeshakuwa ni shida sana. Tena ni kiwanda cha wanga, kwa sababu hata miundo yake yote inatusumbua sana. Yaani hakina miundombinu ambayo iko sahihi kabisa. Ndio maana nyinyi ndugu waandishi, hata mlipofika hapa, hii harufu wenyewe kwanza mmeiona. Hamna haja kuielezea, mmeiona wenyewe. Mmeiona, lakini mitaro ya kumwagia ni maji taka hamuna. Maboila yao yoyote yako chini, na ina maana pindi yani bana, hiki kiwanda kinatutesa sana.
Wakawa wamesitisha. Kwa sasa hivi inaonekana kuna vitu wanaozesha mle ndani ndio vinavyochangia sana sana kuleta ile harufu mbaya. Kwa hiyo tunashindwa hata kuvumilia. Yaani tumeshindwa, tumechoka. Mpaka mimi kwa mfano mimi naishi Idiga. Kuna Idiga kuna sehemu ukipita harufu inafika. Yaani ile harufu ni kali, ni balaa, inafika. Ile harufu inafika. Kila mtu akiuza, wewe hii harufu ya nini? Wanasema wewe Mbeya Taxi. Wewe hata mtu akitoka mjini akisema wewe ukisikia tu harufu ujue Songwe umefika. Sasa tumeshindwa sisi jamani, yani ni kero.
Wiki iliyopita naona mwishoni mwa wiki nimepata hiyo habari na nikawa nimepanga sasa timu kwenda kukagua hicho kiwanda, na taarifa ilivyokuwa nimekuja kwamba kinatoa harufu. Sasa ni harufu ya aina gani? Ndio nikapanga sasa maafisa waweze kwenda, na ndio tulikuwa nalifanyia kazi ili angalau waweze kufika pale wakague hicho kiwanda, waangalie ni changamoto ipi iliyopo na waone namna gani ya kuweza kuwaelekeza, kwa sababu mara nyingi viwanda tumekuwa tukivikagua na tukawa tunawaelekeza, na vingine ambavyo vimekuwa wakati mwingine tunapata cheti cha mazingira kimekuwa kikiwa pia na conditions zile ambazo zimekuwa ikielekeza nini wanatakiwa kufanya. Kwa hiyo nafikiri kwa jambo hili ambalo limekuja sasa, timu yangu itaondoka, itaenda kukagua kiwanda hiki, na hapo itakapokagua ndio itajua kwamba ni issue gani ziko pale na ni harufu ya aina gani, lakini kama kuna utirishaji wa maji taka pia nafikiri hilo ni jambo nashukuru kwa pia kwa taarifa hiyo. Nafikiri watakapofika pale wanaweza wakatuambia sasa ni wanatirisha maji taka yanatoka wapi.